Naam, hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Na hilo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupasha kwa kiduchu tu pahala ambapo nilifika of course katika nchi hii na kadhalika, ili basi tupate kujua. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi. Je, naam. Karibu kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami ama umejiunga pamoja nami mara kadhaa na hujaweza kusubscribe, karibu subscribe kwa leo. Naam. Chini hapa ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, chini hapa ya video kuna neno subscribe, una click tu kwenye neno subscribe hivi, alafu baada ya click, in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako. Hapa juu kuna link, highlight, copy and share, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click neno subscribe, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, niruhusu moja kwa moja nikapate kufikisha maeneo ambayo niliweza kufika, mpendwa mtazamaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie eneo la Malindi mjini. Malindi kuna kisa kimoja cha kustajabisha sana kule Malindi. Na Malindi mjini kuna dem mmoja wa hapa alivunjika moyo jamaa aliyetarajia kuwa angekuwa mumewe alipomwambia kuwa kazi yake ni kuponda raha tu na mademu na hana mpango wa kuoa katika maisha yake. Kwa hivyo anasema mimi si kuzaliwa kuoa mimi kula tu raha. Kula. Yani huyu ni mtu ambaye mmejuana kwa muda kiasi, alafu kwa mawazo yako unajua kwamba huyu ni mume wangu mtarajiwa, alafu mpaka ume switch off wengine wote, unajua kwamba ndio huyu, alafu ndio anakuambia kwamba mimi sina mpango wa kuoa, mimi kazi yangu ni kula tu raha, alafu sitawahi oa. Ai, ukisikia hivyo na wewe kabisa unatamani uolewe, upate watoto na kadhalika. What will you do? Jamaa alimvunja moyo dada huyu, nusura atamani tu ardhi pasuke meze, lakini wapi? Surely, how do you tell a lady that? Mbona basi in the first place ulimkatia? Then kama ni hivyo basi, kama ni hivyo, si ungemwambia from the word go? Lakini ni tabia mbaya, that is misuse. Unatumia wengine vibaya tu, ni tabia mbaya hata mbele za Mungu hapana. Hiyo ni tabia chwara, umemkosea. Kwa hivyo dada alivunjika moyo. Sijui aweza mtia moyo aje na wewe popote pale ulipo, anaweza mtia moyo aje, maana it's not fair, that is not fair. Haya, unapotafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Jairosi. Jairosi iko kule Teso. Jairosi kama Jairosi, kuna kalameni moja wa hapa katika kanisa la hapa alijipata pabaya baada ya pasta kukataa kuunganisha harusi yake na bi harusi akidai hakuwa muumini kamili wa kanisa lake. Akasema huyu si muumini kamili. Number one, anasema kwamba sisi hatutaki waumini nusunusu. Huyu jamaa huja kanisani mara moja moja tu, pasta alisema, na kila mtu aliyekuwa kanisani alibaki mdomo wazi. Huyu jamaa pia amefaidika sana kutokana na kanisa hili, lakini kanisa halijafaidika kutoka kwake. Sadaka na fungu la kumi hatoi. Mwanaume ako tu pale kanisani, bwege tu ako pale, sadaka na fungu la kumi hatoi. Kanisani anakuja mara moja moja, alafu ndio anataka kanisa limsaidie kuoa, kupafanya harusi. Akasema siunganishi. Siunganishi. Kanisa walishangaa. Akasema atafute mwingine. Ati pastor for hire. Atafute mwingine basi. Mimi siunganishi. Hata akiwa wewe, mtu hayuko. Unaweza kuwa unaunganisha fisi kidhani mtu, kumbe ni ama ni mbwa mwitu kidhani ni kondoo. Pastor akasema mimi sijiunganishi na mtu kama huyo. Haya. Records zinasema semi kitu. Sijui alifanya vizuri ama vibaya, wasemaje? Weka comment yako pale. Angalikuwa ni wewe unafanya harusi ungefanya? Na unapotafakari juu ya hayo, nikafika Kithimani Yatta. Kithimani Yatta kuna mwanadada mmoja wa hapa wa eneo hili alijipata pabaya alipokabiliwa na mashemeji kwa kumfurusha mumewe baada ya kulewa. Naam, duru zasema kwamba jamaa huyo alikuwa muungwana hadi majuzi alipoanza kubugia pombe na akamtimua mumewe nyumbani baada ya kuzozana. Na siku iliyofuata jamaa zake walikita kambi nyumbani kwa kumgombeza vikali kwa kumkalia mumewe chapati. Wanasema mkalia mumewe nini? Chapati. Kwa hivyo mambo ni mawili, wanasema uombe mumeo msamaha au tukutimue mbio. Jamaa zake walisema hii tabia taki, wakakataa. Hey, unaingilia mambo ya wawili. Na kiwa basi eneo la Kithimani Yatta, ukitafakari juu hayo, nikavuka tu kidogo mpaka eneo la Kitui. Kitui naye Yasemekana kwa kuna jamaa mmoja baada ya kukosana na binamuye, wamekuwa kiishi, baada ya kukosana na binamuye akaenda kumkatakata mke wa binamuye na akakata kichwa akatoroka na kichwa. Yaani akaua mke wa binamuye na kisha akakata kichwa akatoroka nayo. Surely who does that? Yaani jumekosana na binamu yako, kwa hivyo unaamua kuua mke wake. Mke wa huyo mwanamke alikosea nini? Alikosea wapi? Mbona unamuua? Makiwa sana kwa familia ambayo imempoteza mpendwa, lakini jamaa alienda, maana amekosana na binamu yake, akaenda akaua mke wake na akakata kichwa akatoroka nayo. Nakwambia tunapoongea hivi ni marehemu, maana walimpata wakapata kichwa pale alikuwa ameficha, na wenyeji wakamshughulikia, walimuua pia naye. Lakini of course tit for tat, wengi husema ni fair game, lakini huyu mwanamke alikosea nini akauawa? Haya ndio hayo. Ukitafakari hayo basi ya kustaajabisha, nikasema wacha niachane na huko, nikavuka mpaka eneo la Olbutwa kule Chepalungu. Olbutwa Chepalungu, kuna kapera mmoja wa hapa alizimwa alipojaribu kukosoa jinsi jombi mmoja anavyoendesha ndoa yake. Kulingana basi na habari ni kwamba kapera huyo alimfitini jombi akisema yeye hununua kila kitu badala ya kuacha. Yaani unajua anaangalia anasema, huyu mwanaume aina gani? Yaani anatoka hapa ndio huyu anafanya shopping mpaka ya jikoni, yeye ndiye ananunua, anaenda kusiaga unga, yeye ndiye anaenda kufanya shopping mpaka maziwa na sukari, yeye ndiye anafanya shopping mpaka vitunguu, na mke wake kwani siache mke wake anunue? Wanaume wakamwambia, wewe unaongea mwenyewe ni kijana, hujawahi oa, huna mke, umesonga hata miaka imesonga, hujaoa, hujui kuishi na mke, na ndio unaanza kukosoa mwingine. Akasema mwambia iwe sawa isiwe sawa, huna haki wewe ya kuongea. Wakanyamazisha. Wewe unaongea kama nani? Oa kwako ishi naye tuone, ndio utaanza kusema walimnyamazisha. Jamaa alifyata mdomo akajua hajui kitu ambacho mwenyewe hujajiingiza ndani, umeogopa. Mbona unakosoa wengine? Wewe mwalimu kuliko wote na sasa hizo hujui, achana na mwingine. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la kule Chepalungu. Nikimalizia nikarejea Likoni Mombasa, ambapo basi yasemekana kwamba kuna kisa kimoja, kalameni moja wa hapa kule Likoni Mombasa alishangaza marafiki kwa kufichua kuwa alimtaliki mkewe alipokataa kumzalia mtoto kwa kuwa hana pesa alizodhani alikuwa nazo. Hawa ni watu ambao ukikatia mtu unajifanya wewe ni sonko, una miela kweli. Dada akaangalia akangoja, jamaa ana mipesa wapi? Akangojea hakuna. Jamaa kumbe hana kitu, hana kitu. Sasa dada alipoona huyu hana kitu vizuri akasema sisi wenyewe tuna struggle hapa kukaa. Sasa tukizaa mtoto tumlete kwa mashida? Hapana, sizai. Jamaa akamwambia, ai, tumeoana bwana, tutataka mtoto hata kama ni mmoja kwanza, tukijipanga. Mke akakataa akasema sizai. Ai, jamaa alipoangalia kadhani mchezo, akagundua kumbe ni yule wa kusema na kutenda. Kwa hivyo akaangalia akaona hapana. Akamwambia fanya hivi, kama hutaki kuzaa mtoto kanyaga kubwa kubwa, rudi kwenu. Rudi kwenu. Na hivyo ndio talaka ilitokea na ndio waliachana. Hey, huyu mama alikuwa right kusema kwamba mbona tuzae mtoto na hatuna cha kumpatia. Lakini sio lazima kila mtoto anazaliwa na sahani yake. Mtu mmoja alisema, anyway, nimeacha hayo. Lakini je, na mzee naye ako right kusema tu azae mtoto na saa hizo hawako sawa financially? Wasemaje? Maoni yako yepi? Semezana nami pale. Make sure umesemezana nami hapa chini ya video hii kuna neno comment section, kuna comment section pale. Weka comment yako pale nijuze, na nijuze pia unatazama ukiwa wapi na maoni yako kwa ujumla. Lakini kando na hayo, make sure umesubscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up inamaanisha like, na kengele pia ni notification bell, ndio kuwe notified every other time tunapoenda live au tukiupload chochote kwenye channel hii. Make sure umesubscribe kwenye Victor Mandala YouTube channel. Mungu akutende wema. Bye bye, shalom and God bless you. Tutasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Hai, bye bye.